Kushtaki, lakini alishtakia kwa Mungu na Mungu alimjibu. Yule bwana alipata shida na shida yake ikawa ni kubwa, ikampelekea mpaka arudi kwa mwenye samaki, arudishe samaki na kisha aombe radhi, maisha mengine yaendelee. Leo tunasoma ukurasa wa 23 wa kitabu changu kwamba yuhka, wanasimuliwa anna al-Hasan al-Basriya radiyallahu anhu wa Malik ibn Dinari radiyallahu anhu wa Thabit al-Bannani radiyallahu anhu. Hawa mabwana watatu hawa, Hasan al-Basri, Malik ibn Dinar na Thabit ibn Bannan, hawa ni watu wakubwa sana, watukufu sana, ni miongoni mwa matabiina waliopita huko. Lakini watu watatu hawa dakhalu ala Rabi'ati al-Adawiya, waliingia nyumbani kwa bibi mmoja anaitwa Rabi'atu al-Adawiya, mwanamke huyo Misri huyo, Bibi Rabi'atu al-Adawiya wa Baghdadi. Faqala al-Hasan, Sheikh Hasan al-Basri akasema, ya Raba, ikhtari minna wahidan, chagua mwanamume mmoja katika sisi.
Radiyallahu
Fa inna nikaha sunnatu nabii alayhi salatu wassalam, kwani ndoa ni sunna ya Mtume.
sallallahu
Umesikia watu wanavyotongoza wanawake, utongozaji wa heshima, utongozaji wa adabu, sio utongozaji wa watu wa karenaro shida tupu. Yani mwanamke akikataa kapigwa vibao. Lakini wanamwambia tumekuja sisi na hao wanawafahamu kwamba ni akina nani, lakini chagua mmoja katika sisi, kwani ndoa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Unaona, hawajajisemea wao kwamba mimi tajiri, sijui mimi hivi. Hii ndoa hii ni sunna ya Mtume. Qalat, yule mama Bibi Rabi'atu al-Adawiya akasema, li masailun man ajabaha zawwajtu nafsi minhu, mimi nina maswali. Li masailu, mimi nina maswali. Man ajabaha zawwajtu nafsi minhu, atakayenijibu maswali hayo nafsi yangu mimi nitajiozesha kwake. Ukiambiwa hivi unaona aje? Unaona kama dodo linaangukia chumbani. Maswali gani haya yakiulizwa yakijibiwa mtu anapata mke saa hiyo hiyo? Sikiliza. Fasalatil Hasana awalan, kwanza alimuuliza Hasan al-Basri,
radiyallahu
ma taqulu, wewe unasemaje? Hina qala yaumul mithaq, wakati pale Mwenyezi Mungu alipozungumza siku ile ya ahadi. Kuna siku ya ahadi ilipita huko nyuma, Mungu alisema maneno. Kwenye maneno yale wewe unasemaje? Mungu alisema hivi, haulai fil janna wala ubali, kwamba watu hawa watakaa peponi wala mimi sijali kukaa kwao peponi. Wa haulai fin nar wala ubali, na hawa wengine watakaa motoni wala mimi sijali kukaa kwao motoni. Sasa swali linakuja hapa, min ayi sinfin akunu, mimi Raba nitakuwa kwenye kundi gani katika haya mawili? Kwenye kundi la peponi au la motoni? We Hasan al-Basri toa jibu. Faqala, mzee akasema, la adri, mimi sijui kama utakuwa motoni au wa peponi. Faqala Yule mama akasema, hina sawarani almalaku fi rahmi ummi, wakati malaika aliponitengeneza sura mimi kwenye tumbo la mama yangu, hal kuntu shaqiyatan wa sa'idatan, je, mimi nilikuwa ni mtu mbaya kipindi kile au nilikuwa ni mtu mwema? Swali hili anaulizwa Sheikh Hasan al-Basri, mimi Rabaa nilipokuwa kwenye tumbo la mamangu na malaika akanitengeneza sura huko tumboni, halafu huko tumboni mimi nilikuwa mwema au nilikuwa mbaya? Toa jibu. Qala Sheikh Hasan akasema la adri, sijui. Qalat, bibi akasema, bibi Rabaa, idha qila liwahidi, pindi pakisemwa kuambiwa mtu mmoja, alla takhafu wala tahzanu, wala msiogope na wala msihuzunike. Waliwahidin, na mtu mwingine naye akaambiwa la bushra lakum. Na hili ni kundi kundi moja likaambiwa alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Hili ni kundi moja litaambiwa siku ya Kiyama. Waliwahidi, na kundi jingine litaambiwa la bushra lakum, kwamba nyie hamna bishara njema. Ikiwa makundi ni mawili na kila moja litaambiwa hivi, min ayi sinfin akunu, mimi nitakuwa kwenye kundi gani? Qala, akajibu mzee, la adri, sijui itakuwa kundi gani. Qalat, Bibi Rabaa akasema, alqabru yakunu rawdatan min riyadil janna, kaburi inakuwa ni shimo miongoni mwa, inakuwa ni uwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, au hufratan min hufari niran, au itakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Kaifa yakunu kabri, kabri yangu mimi itakuwaje? Itakuwa ni kiwanja cha pepo au itakuwa ni shimo la motoni? Qala, mzee akajibu, la adri, nisijui kama litakuwa la peponi au la motoni. Qalat, bibi akasema, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, siku ambayo nyuso zitafanywa kuwa nyeupe na nyuso nyingine zitafanywa kuwa nyeusi. Nyuso, kaifa yakunu wajhi, je, uso wangu mimi utakuwa kwenye kundi gani? Ni kundi jeusi au kundi jeupe? Qala la adri. Imam al-Hasan akasema msijui. Qalat, Bibi Rabaa akasema, idha nada almunadi yawm alqiyama, siku mtangazaji atakapotangaza siku ya Kiyama, ala inna fulana ibna fulani qad sa'ida sa'adatan wa fulani ibn fulan qad shaqiya shaqawatan. Tangazo linasema hivi: enyi mliohudhuria, ala, enyi mliohudhuria, hakika fulani ibn fulani, inna fulana ibn fulani, hakika fulani mwana wa fulani, qad saida saadatan, amebahatika bahati. Wa fulana ibn fulani, na fulani mwana wa fulani, qad shaqiya shaqawatan, amekuwa ni mtu mbaya sana. Siku maneno haya yakitangazwa, faman akunu ana, mimi nitakuwa nani katika makundi mawili haya? Qala Sheikh Hasan al-Basri akasema, la adri, Min indiha, wote wakaanza kulia wazee wale na wakatoka mbele yake. Mkasa huu unakusomesha kwamba watu jinsi walivyoipa mgongo dunia na wakashughulishwa na jambo hili moja tu, lile ambalo wanaliona kabisa ni hatari kwao, akhera ni hatari mno, sio kama vile tunavyohisi, si kama vile tunavyojua. Ikiwa matangazo kama haya yatatolewa siku ya Kiyama, wewe hata wewe pia jiulize, unakuwa kundi gani? Jawabu ni lile lile la Sheikh Hassan al-Basri, sijui. Sasa kama hujui, unatakiwa ukae mkao gani ili kujipima na kujiweka vizuri, hata hilo tangazo likitoka siku ile, na wewe uwe katika wale saa amefanya yule saida saadatan, amefanikiwa, amefaulu, nawe uwe katika kundi kama lile. Wa hukia aidan, vile vile pakasimuliwa tena habari ya bibi huyu, annahu lamma mata zawju Rabaa, ya kwamba siku alipokufa mumewe huyu bibi Rabaa alikuwa kaolewa, lakini mume wake alifariki. Mume alipofariki, istaadhana fi dukhuli alaiha, aliomba ruhusa ya kuingia nyumbani kwake bibi huyo. Al-Hasan al-Basri wa ashabuhu, Sheikh Hasan al-Basri na wenzake waliomba ruhusa, mama, tunaomba tuingie ndani tuje tukusalimie. Innahu qad mata ba'luk, hakika we mama mume wako amekufa. Wala budda laka minhu. Sikiza maneno ya adabu haya, anaambiwa mwanamke, mume wako amekufa, lakini hapana budi wewe uwe na mume. Kwa maana gani wanamwambia hivyo? Wanamtaka wewe, hapana budi, lazima uwe na mume, huwezi kuishi peke yako.
Merukiza kidogo.
Umeruka kidogo.
Nimerukiza. Wa hukiya aidan annahu lamma mata zawju Rabaa ista'adhana fi dukhuli alayha al-Hasan al-Basri wa ashabuhu innahu qad mata ba'luka wa la budda laka minhu. Kitabu cha Mungu ndio kinasomeka hivyo. Kuna mstari umeongezwa. Umeongezwa unasemaje?
Faadhinat lahum fi dukhuli alayhi,
Adhnat lahum fi dukhuli, akawaruhusu kuingia, alafu mbele yake
ndio. Wa arkhat sitran
na akateremsha pazia mbele yake.
wajalasat waraa satri
Wajalasat waraa satri, kisha yule mama akakaa nyuma ya ile pazia. Pazia imewakinga baina mama yuko huku na Sheikh Hasan al-Basri na watu wake wako.
Faqala laha al-Hasan
Faqala laha al-Hasan,
wa ashabu
Hasan na watu wake wakasema kumwambia, wakamwambia
innahu qad mata. Ndio hapo pa kuanzia pa.
innahu qad mata ba'luka, kwamba mume wako amefariki. Wala budda lak minhu, wala wewe huna budi kuwa na mume. Faqalat naam, yule mama akasema ndiyo, ndiyo, mimi mume wangu kafa, na kweli ninahitaji mume. Walakin man a'lamukum hatta uzawijuhu nafsi, katika nyie nani mtambuzi zaidi ili mimi nafsi yangu nijiozeshe kwake? Katika nyie hapo mtaalamu nani? Faqalu, Akasema Al-Hasan al-Basri kwamba mtaalamu wetu ni Sheikh Hasan al-Basri. Faqalat, yule mama akauliza akasema, in ajabtani fi arba'i masailin fa ana lak, ukinijibu maswali manne mimi nitakuwa mke wako. Mahari kumbe hapa ni kujibu maswali tu, ukijibu tu maswali manne fa ana lak, nitakuwa mke wako. Faqala Sheikh Hasan al-Basri akasema, sali in waffaqani Allah ta'ala ajabtuk, niulize Mungu akinipa taufiki nitayajibu maswali yako. Qalat, mama akasema, ma taqulu law mitu wa kharajtu min ad-dunya, unaonaje wewe lau kama mimi nitakufa alafu nikatoka hapa duniani, akhruju ala al-imani am la, je, nikitoka nitatoka na imani ya dini au nitatoka sina imani? Qala Sheikh Hasan akajibu, hadha ghaibun wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hilo jambo nalolizungumza ni jambo la siri na hakuna anayejua siri ila Mwenyezi Mungu peke yake. Kufa kwa mtu kwamba anakufa hali ya kuwa anayo imani au hana imani, hili jambo ni jambo la siri baina ya Mungu na mja wake. Sasa ukiniuliza mimi nakwambia hilo jambo la siri na wala hakuna anayejua siri hiyo illa Allah. Haya, moja hiyo. La pili, thumma qalat ma taqulu, unasemaje? Law wudi'tu fil qabri, law wudi'tu fil qabri, lau kama mimi nitawekwa kwenye kaburi. Wasaalani munkarun wa nakirun, ikisha nikaulizwa maswali na malaika wale Munkar na Nakir, aqdiru ala jawabihima am la, je, nitaweza kuwajibu au sitaweza? Jawabu, hadha ghaibun wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hilo nalo jambo la siri pia, na wala hakuna anayejua siri hiyo kwamba utajibu sawa au hutojibu, ila Mungu ndo anajua. Qalat, Bibi Rabaa akasema, idha ushira nnasu yauma alqiyama, pindi watu watakapofufuliwa hiyo siku ya Kiyama, watakapokusanywa watu siku ya Kiyama, watatayarat alkutubu, na vitabu vikianza kupeperushwa, vitabu vya watu, kila mtu ashike kitabu chake. Je, u'ta kitabi biyamini am bishimali, kitabu changu mimi nitapewa kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto? Qala Sheikh Hasan akasema, hadha ghaibun aidan. Swali hili pia nalo ni mambo ya ghaibu, wala hakuna mtu anayejua ghaibu illa Allah. Thumma qalat, kisha bibi akasema, idha nudiya linnas, pindi pakitangaziwa watu. Idha nudiya linnas, pindi pakitangaziwa watu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi moja liende peponi na kundi moja liende motoni. Tangazo hilo likitoka, kuntu ana min ayyi alfariqaini, mimi nitakuwa kwenye kundi gani kati ya mawili hayo? Qala Sheikh Hasan akajibu, hadha ghaibun aidan, swali lako hilo pia nalo ni jambo la siri na hakuna anayejua ghaibu hiyo illa Allah. Qalat, akasema bibi huyu, man kana lahu ghamun, Ikiwa mtu amekuwa na mshughuliko wa mambo manne kama haya, kaifa yashtaghilu bitazwiji, vipi mtu huyu atajishughulisha na habari za kuoa? Ikiwa yanayomshughulisha ndio haya, habari ya kuoa itakuja hapo. Lakini hili mpaka uwe makini kweli kweli, na uwe una tafakuri ya kutosha, ndio huwezi kuyapa nafasi mambo mengine. Utayapa nafasi haya tu yatakushughulisha mpaka utashindwa hata kula mambo haya. Ikiwa tangazo litatolewa, na ni kweli lipo tangazo hilo kwamba hawa waende peponi, hawa waende motoni, wewe sasa jiulize, uko kwenye fungu gani? Unajua akili mbaya mbaya ya haraka haraka, unajisema mimi nitaenda peponi. Unaenda peponi kwa hiari yako au kwa nauli yako? Unahisi labda kule unaweza ukatoa nauli tu ukaenda peponi. Kuna mambo ya kumpeleka mtu peponi. Moja ni huruma ya Mungu, ihsani yake Bwana Mungu, fadhila yake Bwana Mungu, akiamua kukupeleka peponi ndio hapo utaenda peponi. Lakini Bwana Mungu akikukazia kwamba nataka nikuhisabie kila kimoja chako, wallahi upiti, upiti kwa jinsi tulivyo sisi tunavyojijua. Unapita pitaje kwanza? Kutoa yako ya leo tu inakutosha kukutia motoni, sikwambii maisha yote ulioishi huko nyuma. Sasa bibi huyu ameshughulishwa na masala manne haya mpaka hivi sasa hivi hata akiambiwa habari ya kuolewa anahisi kwamba wanakuja kunivuruga mimi. Sasa hivi mtizamo wangu naitizama akhera, Mungu naenda kumjibu nini maswali ya kaburi, Mungu naenda kukaa kwenye kundi gani siku hiyo atakapotangaza kwamba watu wakae mkao huo. Inakuwa kuwaje? Kaifa yashtaghilu bitazwij, vipi mtu anajishughulisha na habari ya kuoa? Thumma qalat, tena hii hapa anamsema Sheikh Hasan, kaifa yashtaghilu, vipi mtu eti anajishughulisha na habari za kuoa, anaacha kufikiria masala haya.
Radiyallahu
Sheikh Hasan al-Basri mtu mkubwa sana, walii wa Mwenyezi Mungu, lakini bado huyu mama hapa anamkosoa kwamba kwenye uwalii wako hapo umesahau maswali ya kaburini, unajishughulisha na kuoa. Sasa lakini kuoa ni ibada, kuoa si jambo baya, kuoa ni ibada, lakini ibada hii inaweza ikakuchelewesha kwenda peponi. Lakini kila saa kuna mke wako, mke wangu njoo, mara unambusubusu, unamshika la ilaha, utasoma saa ngapi? Swala ya Mtume utamswalia saa ngapi?
anhu. Basi aliyasalmari.
Qurani utasoma saa ngapi? Akitoka kidogo, binti Bakari njoo, binti Bakari njoo, kaa. Wewe na binti Bakari mmegandana hivi, wewe ibada utafanya saa ngapi? Utajikuta huyu huyu inaweza kawa ndio tatizo kwako, ukaacha mambo ya ibada kwa ajili yake. Alafu huyu huyu anaweza akawa ndio sehemu ya kukufanya wewe ibada uifanye sana. Huyu huyu. Kwa maana hiyo una kitu pale nyumbani kwako, lakini kitu chenyewe ni hatari sana. Kikitumika vyema, wewe ni rahisi kwenda peponi, na kikitumika vibaya pia wewe ni rahisi kwenda peponi. Mwanamke huyo. Qalat Bibi Rabi'atu al-Adawiya akasema, ya Hasan, ewe Sheikh Hasan, akhbirni kam juz'in khalaqa Allahu al-aqla, hebu nipe habari ni mafungu mangapi ya akili Mwenyezi Mungu ameyaumba? Yaani akili ameiumba kwa mafungu mangapi?
Qala Sheikh Hasan akajibu, asharatu ajzai, mafungu ni 10. Akili imeumbwa kwa mafungu 10. Mafungu 10 haya, tis'atun lirijali wa wahidun linnisa, mafungu 9 ni kwa ajili ya wanaume, fungu moja kwa ajili ya wanawake. Wanawake fungu lao moja la akili. Ndio ukakuta ya ajabu yanayotokea duniani, mwalimu wa shule ya sekondari ametiwa mimba na mwanafunzi wa darasa la 7. Mwenye akili nani? Ni mwalimu au ni mwanafunzi? Utakuta mwalimu anafundisha sekondari, lakini ametiwa mimba na mwanafunzi wa darasa la 7. Ni kuonesha mwalimu huyu akili yake ndogo sana, kadanganywa na mtoto kile kamda ghai mpaka kakubali. Basi maneno haya haya yanasomeka kwamba mwanamke hata aweje, wanadai leo 50-50, kwamba 50 kwa 50, hamna mtu kuzidishiwa. Sawa, 50 kwa 50, lakini ukiwaacha peke yao hawana wanachokifanya zaidi ya umbea, mpaka aweko mwanaume. Hata kufunga maturubai, shughuli ni ya kwao wao, lakini wapeni maturubai, wapeni masufuria. Kama mwanaume hajashiriki pale, utaona shughuli ile inakwenda ovyo. Aweko mwanaume hata huyu mmoja tu, tena hata kama akiwa mtoto mdogo mdogo tu, atawanyoshea mambo yao. Hivyo ndio maumbile yako hivyo, wakidai 50 kwa 50 wanajisumbua. Sasa huyu bibi anauliza, e bwana we, hebu nipe habari, Mungu ameumba akili mafungu mangapi? Akajibu vizuri tu, Mungu ameumba akili kwa mafungu 10. Lakini mafungu 10 haya, tis'atun lirijali wa wahidun linnisa, mafungu 9 kwa ajili ya wanaume na fungu moja kwa ajili ya wanawake. Thumma qalat, kisha bibi yule akasema, ya Hasan, kam juz'in khalaqa Allahu shahwata, ni mafungu mangapi ya matamanio Mwenyezi Mungu ameyaumba? Mungu ameumba matamanio mafungu mangapi? Qala, akajibu Sheikh Hasan, asharatu ajzai, mafungu ya matamanio ni 10. Tis'atun linnisa, mafungu 9 ni kwa ajili ya wanawake. Wanawake wana matamanio ya ajabu kabisa. Wa wahidun lirijali, lakini fungu moja tu la matamanio ndio la mwanamume. Ukienda huko mjini, huko kwenye maduka ya vitenge na kanga na batiki na viatu na vitu gani sijui, utawakuta wengi ndio wanawake wanakwenda kuchagua na vitu hayo. Mwanaume anaweza kakaa na suruali zake mbili mwaka, wala hana shida yote, lakini mwanamke kila wiki anataka akaangalia, hata kama hana hela ya kununua akaangalie tu, ajue kuna mzigo gani umeingia. Na ukiingia kitu cha ajabu kidogo hakijawahi kupita kama wiki mbili, kitamshughulisha sana kitu hicho, anatamani akipate. Kwa hiyo mafungu ya kutamani, mwanamke ana mengi kuliko mwanamume. Basi hata kwenye tamaa ya jimai hivyo hivyo, mwanamke anatamani zaidi kuliko mwanaume anavyotamani. Lakini ule uwezo wa kusema tu mwanamke ndio hana. Ingelikuwa uwezo wa kusema nao, aje watu wangekamatwa njiani. Lakini inakuja hiyo, wala haiko mbali. Shehe, unaweza ukakimbizwa kama kuku. Kwenda uchi. Huyo ukikamatwa na Wanawake 50
Allah.
wote wanataka tiba hiyo. Thumma qalat, kisha bibi huyo akasema, ya Hasan, ana aqdiru ala hifdhi tis'ati ajzai min ash-shahawati, ewe Hasan, mimi naweza kujitunza kwa matamanio haya tisa, mimi naweza kujitunza min ash-shahawati, tena bijuz'in min al-aql, kwa kutumia fungu moja tu la akili, mimi naweza kujitunza kwa matamanio ngapi? Tisa. Wa anta la taqdiru ala hifdhi juz'in wahid, lakini wewe Hasan huwezi kujitunza kwa fungu moja tu la matamanio. Bitisati ajzai min al-aqli, kwa kutumia zile mafungu tisa ya akili. Wewe una mafungu tisa ya akili, lakini umeshindwa kujizuia kwa elimu, umeshindwa kulizuia. Fabaka al-Hasan, Sheikh Hasan Msi amelia kwa aibu, amelia kwa ukumbusho umemwingia. Kumbe mimi nilikuwa mbali sana, nilikuwa duniani huko, mwanamke ndio ananirudisha huku. Mtu analia. Wa kharaja min indiha, akatoka pale mbele yule mama. Somo hili la tano ndio limeishia hapo. Insha Allah taala, kesho tunaanza somo la sita fi fadilati itai sadaqati fi sabilillah, katika kuelezea fadhila ya utoaji.